How do you sleep at night taking money from widows and orphans? How do you sleep at night taking money from people who cannot afford food and bread because Jesus will bless them? For the past 15 years, they've been giving their offerings to you and their lives have not changed. What is the problem? Because you don't have faith. You don't have faith. When I'm fundis, do you have faith in collecting money from us? So we need to understand.
Haya, umesikia huyu jamaa anaitanga Joshua. Joshua yeye anakuanga Muisraeli, anakuanga Myahudi. Huyu Joshua anatoka Western Africa. Ana lecture mapasta. Wanasema mapasta wanacon watu. Wanauzia watu ma holy water, wanauzia watu ma faith, wanauzia watu miracle. Wanachukua pesa kwa wananchi wa nchi zao. Ikiwa ni pasta yuko Kenya, ikiwa ni pasta yuko Western Africa, ikiwa ni pasta yuko mahali popote. Kazi ya mapasta ni kuambia watu watoe sadaka, kuambia watu atoe pesa fulani ili wapate maombi, ili wapate maji, ili wapate miracle, ili wapate nyota, nyota wao urudi. Hiyo ndio kitu wapasta wanauza kwa kila nchi. Mapasta wako na magari kubwa kubwa, wafuasi wao wako mapasta hawana magari. Widow, mtu bibi yake bwana yake amekufa, amemwacha yeye mtoto, mama mayatima, mayahudo nini, wanachukua masadaka wanapelekea pasta. Na hakuna pale Biblia amesema ulipe pasta sadaka. Sadaka unafaa upelekee maskini ambao unajua huyo ni maskini, hana chakula kukula, huyu ni maskini, hana kitu ambao anaweza afford. Natakikana ile sadaka umpelekee maskini. Wewe unachukua sadaka yako, pesa zako unampelekea pasta. Oh, so pasta ndio unakuwa tajiri, wewe unakuwa maskini. Unaishi kwa nyumba ya mabati mwaka 50, mwaka 20, mwaka 10, mwaka 5. Wewe pasta yako umemlipia sadaka, hana ako na gari, hako na magorofa, hako na manyumba, amekodesha. Hiyo ndio kazi za mapasta wanafanya. So nyinyi wale mapasta ambao unachukua pesa kwa maskini, nyinyi ambao mapasta unachukua pesa kwa wafuasi wako, nyinyi ambao mapasta unafanya hizi vitu, kwa nini hizi pesa ukichukua, kwa nini wasaidii? Hakuna pesa yote inasaidia mtu. Si nyota yako umefanywa nini? Si nyota yako umenyongwa? Si nyota yako umetekwa nyara? Si nyota yako iko na kamutu? Hizo ni ukumbafu tu ya kukoni watu. So umemsikia bila huo Joshua anaongea. Huyo si Mkenya, lakini Mwafrika kutoka Western Africa. Anapiganga sana mapasta vita. Na ni ukweli, hao mapasta wako na ukora, wako na wizi. Tuambieni ukweli. Hao mapasta wako na ukora, wako na wizi. Hata hizo makanisa ifungwe zote. Yes, fungwe zote, watu wakuwe Waislamu. Alhamdulillah. Hakuna masheka ambao wanakoni watu kama mapasta. Hakuna imamu ambao wanakoni watu kama mapasta. Wanakoni watu bwana. Ai,